Ni kukaribishe katika Jifunze Kupiga Piano na Kbd Msafi, ikiwa ni somo letu la sita siku ya leo ambalo tumeliposti siku ya leo. Niseme tu asanteni kwa nyie ambao mmeendelea kuangalia somo la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano na la sita siku ya leo. Umetoa muda wako kuachia MB zako kuweza kujifunza na Kbd Msafi. Kwanza niseme asante sana, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Acha maoni yako pale chini ili tuweze kujua nini cha kufanya kwa mbele. Masomo yote ya mwanzo yalikuwa ni kufundishana intro, lakini sasa somo la sita na la tano yamekuwa tofauti kidogo. Tunajifunza mkono mmoja mmoja namna ya kuplay piano, hususan mkono wa kulia unapotembea utembeeje, mkono wa kushoto utembee namna gani. Leo sitakuunganishia, ila nitakufundisha kitu kimoja kimoja tu, nadhani hapo tutaelewana, kwa sababu nitakuwa taratibu sana. Kama somo lililopita nilikuwa taratibu, lakini sikuwa taratibu kama somo hili hapa. Hili somo nitakuwa taratibu zaidi. Ni special request kwa ajili ya Mr. Noah, rafiki yangu mkubwa ambaye huwa anafuatilia masomo yote na ananitafuta na ananiuliza somo lingine nakuja lini, somo lingine nakuja lini. Kwako Dr. Noah niseme asante sana, na wengine wote ambao mnafuatilia. Sawa, niseme usisahau kunicheki kwa mitandao yangu ya Instagram, Facebook na Twitter. Andika tu Osiah Kasanga Official utaniona, ama ukiandika Kbd Msafi utaniona. Utaniona kabisa utakapoona sura tofauti, maana kuna watu tayari washaanza kutengeneza Kbd Msafi za kwao, lakini mimi kwangu ukiona sura yangu wewe ndio hiyo hiyo. Ukiona mambo yangu mengi humo ndo humo nilimo. Sawa, niseme tu karibu tuanze. Kameramani utasogea kidogo, uonyeshe mkono wa kushoto unavyoweza kupita vizuri, punguze uzito kidogo. Yaani nachotaka kusema, mkono wa kushoto mkono wa kulia unatembea namna gani? Kwa mfano, nadhani ni kasi ya mtu vile atavyokuwa na kasi ya kupiga mkono wake wa kulia na kushoto. Unaweza ukachanganya bezi, kwa mfano ukapiga bezi. Hivi ni vipande ambavyo ukiviunganisha kwa kweli lazima mdundo utokee wa maana hapo. Mtu ambaye atakaa chini ana matatizo yake tu ya kiafya na matatizo yake ya kiroho. Niseme tu wako Kbd Msafi Osiah Kasanga ni producer na mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania. Usiache kututembelea kwenye mitandao hii ya kijamii, hususan kulike page zetu na nini, vitu kama hivyo itakuwa vinatusaidia sisi zaidi kusonga mbele. Share na wenzio ili muendelee kusonga mbele. Asante.